Uwezo wako bado kucheza Simba na Yanga?
Eh, mimi nahisi bado.
Kwa nini?
Bado najiona bado kabisa sijafikia level hiyo. Level Mimi kiukweli sio muumini sana wa kufuatilia mtandao wa kijamii.
Jana wanasema umemlaza.
Sawa, lengo langu hapo nilitaka kufahamu kwamba huenda labda ulikuwa unasikia comment namna ambavyo watu wanakuzungumzia hivi sasa.
Kiukweli nimeingia asubuhi, kweli nimeingia mtandaoni asubuhi, nimeonaona tu hivyo nimeona. Kwa hiyo pia sio jambo baya, unamshukuru Mungu kwa kile ambacho umekifanya, watu wameweza kukiona, kwa hiyo ni jambo zuri. Kwa hiyo mimi namshukuru tu Mungu, namshukuru tu Mungu kwa hichi kinachoendelea.
Chobwedo, baada ya performance katika michezo miwili ambayo umekuwa na performance ya juu na ya kufahamu na kufuatilia mwendelezo wa kiwango chako, lakini katika michezo hii mikubwa ambayo watu wengi wamekutazama na wanazungumza, baada ya mchezo wa jana, hata meneja habari wa Simba Ahmed Ally amezungumza ubora wako ulivyoweza kumtesa zaidi Nickson Kibabage. Kuna ofa zozote ambazo zimeanza simu kuita hivi sasa, labda kutoka kwa meneja wako kukufahamisha kwamba kuna timu ambazo zimeanza kukuhitaji?
Kiukweli nimeongea na meneja wangu mpaka jana, lakini hamna taarifa yoyote, na mimi bado pia na mkataba na TRA. Kwa hiyo kiukweli bado sijapokea simu yoyote ya ofa nyingine, lakini mimi bado ni mchezaji wa TRA na bado pia na mkataba na TRA.
Una mkataba na TRA, labda mkataba wako mpaka sasa hivi bado wa muda gani? Bado mkataba mrefu au tayari unaelekea elekea?
Sasa unaelekea elekea.
Unaelekea elekea.
Yeah.
Kwa timu ambayo inamtaka Chobwedo wanaweza wakaja wakagonga hodi TRA wakazungumza na meneja.
Wataongea na meneja wangu, watazungumza tu.
Chobwedo ni Mtanzania, lakini tumefahamu kwamba ni winga ambaye watu wanakuzungumza sana, na tunaona baadhi ya vilabu vinaleta mawinga kutoka nje ya mipaka ya Tanzania na hawafanyi vizuri. Siri ya Chobwedo kufanya vizuri na kucompete na mawinga kutoka nje ya mipaka ya Tanzania na kuzungumzwa sana ni nini?
Mimi naona yani kwa mimi ninavyoona kiukweli, yani mimi nacheza kwa kumsikiliza mwalimu. Kwa hiyo siwezi nikasema labda na kitu kikubwa kuwashinda hawa wanaokuja kwa sababu ni wachezaji wazuri. Yani mimi nacheza kwa kumsikiliza mwalimu. Kwa hiyo nashukuru yani hicho watu wa Tanzania walichokipokea, ila wasione kwamba mimi ni bora sana, hapana. Yani mimi ni mchezaji ambaye nasikiliza tu maelekezo ya mwalimu, nacheza kadri ya uwezo wangu, naonesha nilichonacho. Kwa hiyo mimi sio kama eti mchezaji fulani labda mkubwa sana na washinda wachezaji wengine, kiukweli hapana.
The way unavyocheza unajiona ni aina ya winga wa namna gani?
Kwa mimi naona yani kiukweli mimi sijiangalii kiukubwa sana. Yani mimi bado nahitaji ni push tuisaidie TRA iweze kubaki kwenye ligi. Bado yani na kazi kubwa sana ya kufanya. Yani kiasi kwamba hichi kinachozungumziwa na mimi nikiangalia hivi ligi ilivyo nahisi bado kabisa hata hatujafikia kiwango kile ambacho kinatakiwa kuzungumzwa hivi.
Chobwedo, wakati jana mchezo unaendelea, performance yako pia iliwafurahisha mashabiki wa Simba. Kuna wakati walikuwa wanalimba jina lako. Wewe kama mchezaji ulikuwa unapata picha gani katika akili yako?
Kiukweli nimejisikia vizuri. Unajua unapocheza na timu kubwa kama hizi, kile unachokionyesha wanakuwa wamekiheshimu, wamekipokea vizuri. Kwa hiyo pia ni jambo zuri. Kwa hiyo nashukuru kiukweli. Mimi yani sina kikubwa sana cha kusema zaidi, namshukuru Mwenyezi Mungu kwa hichi nilichokionyesha basi.
Ulimsikia Ahmed Ally msemaji wa Simba?
Asubuhi ndo nimeingia ingia mtandaoni, nimesikia sikia hizi taarifa. Kiukweli nimeona, nimeziona kiukweli.
Tutarajie muendelezo sasa kutoka kwa Chobwedo.
Mwendelezo wangu ni ule ule. Yaani ukiangalia mechi nyingi za nyuma tunazocheza kiukweli Chobwedo ni yule yule, hajabadilika. Sema tu kwa sababu mechi ya Simba na Yanga ni mechi ambazo zinaangaliwa na watu wengi. Kwa hiyo mtu akikuona ndo anaona kwamba huyu ndo yuko hivi. Kiukweli mimi niko vile vile. Ya ndo mechi zangu nazocheza mechi zote, yani ukibahatika kuangalia mechi zote mimi ndo nacheza hivi.
Chobwedo, kwa wachezaji wa kigeni, mchezaji gani hasa ambao unamtazama unaona kwamba ana kitu ambacho pia na wewe kinaweza kukuongezea wanaocheza ligi ya ndani hapa?
Kiukweli yani kwenye ligi yetu na wachezaji wengi bora sana. Yani nisiwe muongo, yani nawaheshimu kila mchezaji. Kwa hiyo wachezaji wengi ni wazuri. Kwa hiyo mtu anapofanya vizuri pia kuna mazuri unayachukua pia unazidi na wewe kuyafanyia kazi ili uweze kuwa bora zaidi. Kwa hiyo mimi namheshimu kwa wachezaji wote wanaocheza ligi, ni wachezaji wazuri. Kwa hiyo najifunza pia kutoka kwao hivyo.
Hamna mchezaji ambaye anakuvutia wa kigeni ambaye anacheza ligi ya ndani?
Ya, wako wengi tu, yani asilimia kubwa.
Mmoja wapo.
Mimi nahisi wengi sana, wengi sana.
Chobwedo, mbona unapinda pinda? Mmoja wapo anakuvutia.
Wako wengi. Mimi yani kwa mimi kiukweli naona wako wengi sana. Yani wengine majina yao sijayashika sana, lakini ni wachezaji wazuri kiukweli.
Ikitokea ofa ya Simba na Yanga, wapi unatamani kuona kwamba ukiweka mchango wako timu inaenda kufanya vizuri?
Yaani kiukweli mimi naona bado sijafikia huko kusema eti nikapushi katika hizi timu kubwa labda nikaongeze kitu, nahisi bado kabisa sijafikia.
Unahisi uwezo wako bado kucheza Simba na Yanga?
Eh, mimi nahisi bado.
Kwa nini?
Bado najiona bado kabisa sijafikia level hiyo. Level
Vijana wanasema umemlaza ovyo kibabage.
Na wao tu wanavyoona, lakini bado na safari kubwa sana ya kufanya kiukweli.
Sio miongoni mwa wachezaji ambao wameitwa katika timu ya taifa ya Tanzania. Unatamani Mwalimu Miguel Gamondi akiita tena kikosi chake cha national team uwe miongoni mwa wachezaji ambao wanakwenda kuiwaisha Tanzania katika michuano mikubwa ya AFCON?
Kiukweli ukiitwa timu ya taifa ni jambo zuri, kwa hiyo mimi nitapushi kadri ya uwezo wangu, Mungu akijalia siku nikiitwa hivyo utaenda kuonesha kitu nilichonacho. Kwa hiyo siwezi nikazungumzia sana labda vipi, lakini mimi nawashukuru watu walioitwa kiukweli, Mungu akawasaidia, wasaidie nchi yetu.
Nikushukuru sana Ustaz Chobwedo.
Shukrani pia, nashukuru pia.